Dakika 90 zitazungumza wakati timu zote mbili zikiingia uwanjani, lakini lengo kubwa ni kupata alama tatu katika hatua hii ya makundi. Mambo yatakuwa vipi siku ya leo? Handshake ikifanyika, peana mikono hapa ya kuonesha kwamba mpira ni mchezo wa kirafiki. Habibu Hamad kama kawaida yupo katikati akisaidiwa na Ali Katimbe pamoja na Pasco Atanas, wakati fourth ni Athmani Mwago. Na hawa ni wenyeji Mahmud Nyendo kama kawaida akiwa ameanza. Mabadiliko ni katika eneo moja tu leo. Wanapeana handshake mbele ya waamuzi pale, manahodha pande zote mbili. Na hiki ni kikosi cha Mbeya Kwanza. Wile Tobias leo anaanza na Peter Katendo akiwa hapa kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa. Huyu ni kocha wa Dodoma Jiji Baraka Kibanga. Leo watakuwa na kitu gani cha kufanya? Je, wamekuja wakiwa wamesaisha makosa ambao waliyaona katika mchezo uliopita ama vipi? Mpira umepotezwa ule uko kwenye umiliki wa Dodoma Jiji, achia mkwaju ule, lakini nakamatwa na Samson Joel Mwamasika, anaweka salama Dodoma Jiji. Mbeya Kwanza wanapozwa na Samson Joel Mwamasika, ilikuwa ni hatari sana ile. Amepenyezewa Zidane Sereri, Zidane mina cross ndani kule, wanakataa Mbeya Kwanza, wanaondosha Mbeya Kwanza, bado imo ndani ya box. Nini kitatokea? Amesetiwa, jaribu kuangalia ni vipi watafanikisha move hii hapa, na iko chini Katunzi Katabalo, inakuwa ni faida kwa Dodoma Jiji. Aliachia pasi nzuri sana Abubakar Adam kwa Katunzi Katabalo, lakini akawekwa chini asipite. Christian Chengula, Samson Joel Mwamasika na save kwanza ilipelekwa moja kwa moja, what a free kick kutoka kwenye mguu wa kulia wa Christian Chengula, lakini akawa mahiri sana Samson Joel Mwamasika. Imeingizwa kona ile ndani na nyoshwa voli mbele ya safari. Peter Katendo amegonga kisigino nzuri sana, anaingizwa cross ndani ya box huku ameshindwa kuifikia Wile Tobias Mwani. Anaingiza pasi chini chini, inakamatwa na Mahmud Nyendo. Baadhi ya vijana wa Dodoma Jiji wakiwa jukwani pale wakiwatazama wenzao wakienyeka katika dimba la Azam Complex kuzisaka alama tatu mbele ya Mbeya Kwanza. Anaipata Samson Joel Mwamasika. Deshi ile Salum Abubakar Telish leta cross ya chini chini, Wile Tobias Mwani inapambanishwa cross juu kule, iki kichwa kitakuwa na faida gani? Anaikamata Mahmud Nyendo, aliijaza lakini kichwa chepesi sana, pasi ilikuwa imetoka. Sambaza pembeni huku, mpira uko kwenye umiliki wa Rogers Rafael, ingiza cross ndani ya box. Watafanya nini Mbeya Kwanza? Bado miliki ni wao, wanaachiana mpira ule, lakini wanaiosha Dodoma Jiji. Imepenyezwa, imekubali. Katunzi Katabalo analeta cross ya chini chini, Katunzi unajichanganya pale, lakini anakamata Samson Joel Mwamasika. Anasema mpira huko kwenye umiliki wa Mbeya Kwanza. Katunzi Katabalo aliingiza cross nzuri sana, lakini zile bidii za safu ya ulinzi ya Mbeya Kwanza zimeifanya nafasi isiwe nafasi, mpira ulibaki ndani ya uwanja. Ingizwa ndani ya box ile, lakini imekuwa ni ngumu, wamekataa. Peter Katendo alikuwa anaingia, lakini Fadhili Masudi alikuwa pale na amebaki chini. Katendo alikuwa anaingia na akajaribu kuupiga mbele ya Fadhili Masudi, akaukosa mpira, akapata shida katika namna ya kutua chini. Hawa ni waamuzi. Ukishaanzishwa mpira huu moja kwa moja ndani ya box huko, nakaa vizuri Dodoma Jiji bado imo ndani. Bakari Mondwe inaingizwa kona hii, ni kona ni 5-1 kona. Mpata tano Dodoma Jiji. Ya kwanza ndio kwanza amepata ya kwanza.
Ingizwa cross ndani huku hakuna mtu. Gyunda anacheza pasi ya kurejesha nyuma, wajipange upya. Unaletwa tena mpira ule umedunda. Ni katika nafasi Rogers Raphael. Alikwisha ingia ndani ya box Rogers Raphael, na mpira ulimpata katika eneo ambalo hakuhesabiwa kuwa ni offside. Alikuwa kwenye onside, lakini vipimo vyake vimegoma kufika katika net za lango la Dodoma Jiji. Gyunda, Kevin Gyunda anacheza. Kevin Gyunda ni goal kick.
Dodoma Jiji wanafanya mabadiliko 64. Huruma Lenford anatoka nje.
Kevin Gyunda, kazi nzuri sana kwa Dodoma. Cosmas ametanguliza juu kule na inapatikana ndani ya uwanja bado. Anaipambanisha David Ndagala ndani kule. Sereli alikwenda hewani lakini hakufanya vipimo vya namna gani ucheze mpira ule. Mpira uko katika umiliki wa Mbeya Kwanza. Hata hivyo kipenga cha mwamuzi kinapulizwa. Alikuwa anaingia ni Mayola Nija, lakini aliunawa mpira ule. Tafuta njia, anyosha rula ile inakamatwa na Nyendo. Dodoma Jiji katika mikono ya Mahmudi Nyendo. Aliachia shuti kali, lakini Nyendo katika utulivu mkubwa sana kwenye eneo lake akauweka kwenye umiliki. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Ni ligi kuu ya kandanda Tanzania, na hizi ni takwimu kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mashuti ambayo lenga lango ni 2-2. Ana jump akijiweka sawa pia Samson Joel Mwamasika. Habibu mwamuzi wakati anaruhusu kabumbu ile kwanza. Dodoma Jiji yule yule aliyepasia aliupata. Watafanya nini Dodoma Jiji? Ingiza cross ya chini chini, Kondo. Kondo! Hoho. Lakini amekwenda kumdhibiti asiwe na uwepesi wa kumiliki mpira. Unaingizwa cross ndani huku. Anakaa imara Bakari Mondwe. Nipo hapa. Alimimina cross Peter Katendo akifanikiwa kutoka kwenye changamoto ya mabeki wawili. Gyunda ameleta kona ile ndani ya box, lakini wanacheza Dodoma Jiji, unakwenda kuwa ni mpira wa kurushwa. Christian Chengula amemletea tena Christian Chengula, pambanisha cross ni nzuri mno, nafasi nzuri sana. Mwamuzi anasema ni kona, bwana mdogo Katunzi Katabalo, kwamba ule mpira ni kona. Imeingizwa ndani hapa na Ndagala, acheza huku mlinda lango na analindwa, anatoa mkosi Mondwe, anaweka mpira kwenye kimia walau kwamba pengine yuko chini Kondo Kibwana, lakini pia yuko chini. Imetolewa kadi ya njano ya pili, kadi mbili, na wachezaji wote waliopewa ni Dodoma Jiji. Telish amekwenda nje, Salumu Abubakar Telish amekwenda nje, alikwenda chini Wile Tobias Mwani. Sabri Fakir ilipigwa kali kweli kweli ile ya viwango na Sabri Fakir. Tayari kona ameletwa ndani, mpira unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Dodoma Jiji kujiweka katika mazingira mazuri. Hii ni free kick ambayo aliichonga Sabri Fakiri Mohamed na kwa mahiri mkubwa sana akicheza Mahmud Nyendo na kuwaweka salama Dodoma Jiji katika nafasi hii hatari kweli kweli. Mechcom yupo hapa. Hizi ni dakika za matumaini pande zote mbili. Hizi ni skills ambazo wamezionyesha. Amekalishwa Zidane Sereri wakati fulani. Haya, Imepenyezwa nzuri, imefika nafasi ya pekee na adhimu kwa Mbeya Kwanza, lakini alikwisha fika Mahmudi Nyendo. Ameucheza mpira na anagaga akihitaji msaada zaidi. Mchezaji mwenzake anamkumbusha kutulia kwanza, anambia calm down, mwamuzi amekubali. Imechezwa foul. Wakati huo yuko chini pia Francis Julius akiugulia naye kwa maumivu kiupande wake vizuri. Kwanza ilikuwa hivi, Francis Lingia alikwenda kumkanyaga mguu mzima mzima, 6 ile ilifika wakati akiwania mpira ule Francis Julius, na imeleta shida kwa Mahmudi Nyendo. Mguu ulienda mzima mzima eneo la tumbo, ikawa heri ya mafunzo. Na kadi ni ya njano kwa Francis Julius, alimchezea vibaya mlinda lango Mahmud Nyendo. Aliyepewa kadi ni Francis Julius. Kwenye control sasa, ile mpira umepenyezwa ndani. Haya ni nafasi pengine kwa Dodoma Jiji nzuri kama wataitumia vizuri. Nikosea geza kutoa pasi upande wa kushoto, kulikuwa na mchezaji ambaye alikuwa akifungua. Dakika 90 zimemalizika katika uwanja wa Azam Complex. Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania. Hizi ni takwimu kwa dakika 90 za mchezo huu. Mashuti ambayo lenga lango ni 6 kwa Dodoma Jiji, 5 kwa Mbeya Kwanza.